Hii ni breaking news kutoka Matiya TV. Taarifa kuhusiana na ongezeko la wagonjwa wa korona hapa nchini Tanzania. Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amethibitisha ongezeko la wagonjwa wa korona almaarufu kama COVID-19, ambapo hii leo wameongezeka wagonjwa 53, hivyo kufikisha idadi ya waathirika 147. Tumsikilize hapa mwenyewe akizungumza kuhusiana na ongezeko hilo la wagonjwa 53.
Upimaji wa sampuli ambazo tumezipima katika maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii jana tarehe 16 Aprili 2020 na leo tarehe 17 2020 zinaonyesha kuwepo kwa watu 53 wapya wenye maambukizi ya virusi vya korona nchini Tanzania. Wagonjwa hawa wote ni wa Tanzania, ambapo 38 wako Dar es Salaam, 10 Zanzibar, Kilimanjaro 1, Mwanza 1, Pwani 1, Lindi 1 na Kagera 1. Lakini pia tunasikitika kutangaza kifo kimoja cha mgonjwa wa COVID-19. Hivyo sasa jumla ya watu waliopata maambukizi ya virusi vya korona nchini Tanzania tangu tulipotangaza mgonjwa wetu wa kwanza tarehe 16 Machi 2020 ni 147. Watu waliopona ni 11, waliofariki 5. Wagonjwa wote waliobaki hali zao ni nzuri isipokuwa wagonjwa wanne tu. Kwa hiyo katika wale wagonjwa 131 wanaobaki, wagonjwa 127 hali zao ni nzuri, wanatembea, wengine wanafanya mazoezi, wanapiga push up. Tumewazuia katika vituo vyetu vya matibabu kwa sababu bado majibu tukiwapima inaonekana ni positive na hatuwezi tukawaruhusu watoke. Kwa hiyo hii pia ni watoe hofu wa Tanzania kwamba hawa watu ambao wameambukizwa wengi, yani wote kasoro wanne ndio wanaendelea vizuri, na hao wanne wote wana other medical conditions. Kuna wengine wana matatizo ya figo, kuna wengine wana matatizo ya wako kwenye dialysis hawa wanne, lakini kuna wengine wana matatizo ya moyo. Lakini wengine wote kama nilivyosema, kati ya hawa waliobaki wanaendelea vizuri. Lakini pia nitumie fursa hii kusema kwamba tumeona watu wenye dalili ya virusi vya corona COVID-19 wakienda kupata huduma za matibabu katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Na wote tunafahamu kwamba hospitali ya Taifa Muhimbili ndiyo hospitali kubwa ya rufaa ya kitaifa ambayo inahudumia mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Lakini pia hospitali ya Muhimbili ndiyo hospitali yetu kwa ajili ya matibabu ya kibingwa na bobezi. Kutokana na sababu hiyo, serikali imeamua rasmi kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa Amana ndiyo itatumika kwa ajili kama kituo maalum cha matibabu ya wagonjwa wa COVID-19. Lengo la serikali ni kutaka kuiprotect hospitali ya Taifa Muhimbili. Muhimbili kuna watu wanahitaji matibabu ya upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu. Ndani ya Muhimbili kuna watu wanahitaji matibabu ya moyo. Ndani ya Muhimbili kuna watu wanahitaji kupata matibabu ya kibingwa ya figo kupandikiza, ya kupandikiza vifaa vya kusaidia kusikia, ya magonjwa yote makubwa. Kwa hiyo kama tutaacha watu waendelee kwenda Muhimbili, maana yake sasa tutakuwa hatuna sehemu ya kukimbilia kupata matibabu. Kwa hiyo pia nitumie hadhara hii kutangaza rasmi kwamba sasa kituo maalum cha matibabu ya COVID-19 sambamba na Mloganzila na Kitemeke na Kibaha ni Amana, ili tuweze kuipunguzia, ili tuweze kuiprotect kwa Kiswahili, kuilinda hospitali yetu ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo pia niwatake wananchi wote wenye dalili za korona wasiende hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo narudia tena kuwataka wananchi wote wenye dalili, ukihisi mimi hii ni korona, usiende Muhimbili. Nenda Muhimbili una tatizo la moyo, nenda Muhimbili unataka kupata huduma za upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu, nenda Muhimbili kama una matatizo mengine. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nilitaka kulisisitiza Na kueleza rasmi maamuzi ya serikali. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, wagonjwa wetu wote 127 kati ya 131 wako salama. Tumeshindwa tu kuwatoa kwa sababu wako positive, lakini hawana mafua, wengine hawana vikohozi, hawana homa, ni kwa sababu tumewakuta positive. Kwa hiyo nimalize kwa kuwataka Watanzania kuchukua hatua, wananchi wote kuchukua hatua za kujikinga. Uamuzi tunawashukuru sana kwa kupokea maelekezo ya wataalamu wa afya ikiwemo kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, kubwa ambalo tunaona halijatekelezwa vizuri, na nitumie hadhara hii pia, na ndio maana nilisema next time tujitahidi tuwe 15, ni suala la physical distancing. Kwa tujitahidi sana, hata unapoenda sokoni, unapoenda dukani, unapoenda benki, tujitahidi sana kuweza kukaa umbali wa angalau mita 1 na zaidi, ili uweze kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Lakini jingine nimalize kwa kusema kwamba tuna watu ambao tulikuwa tumewaweka karantini katika siku 14. Tunamshukuru Mungu pia kati ya hawa ambao ni contacts 430 wametoka salama bila maambukizi, ila kuna wawili ndio tuliwakuta na maambukizi pamoja na wasafiri. Kwa hiyo nirudie tena kwa kubwa kuwasisitiza Watanzania, lakini na nyie wote ambao mmetusaidia kwamba kwa pamoja tunaishinda korona. Na sisi kazi kubwa ambayo tumejikita serikali kupitia Wizara ya Afya, mimi na wenzangu wizarani pamoja na wadau wetu, ni kukata mnyororo wa maambukizi. Tutakata mnyororo wa maambukizi endapo tutazingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ya kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima, kuepuka, narudia tena, mtu unaenda mjini unakaa tu kijiweni, huna shughuli yoyote. Kazi zinaweza kufanyika, kilimo kinaweza kufanyika, biashara inaweza kufanyika bila kutozingatia masharti ambayo yametolewa na wataalamu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Naweza mkaona nimetoa takwimu kubwa, lakini tunaamua kusema ukweli kwa sababu Watanzania lazima wajue kwamba changamoto hii ipo. Kila mtu sasa kwa nafasi yake, ni wakati, kama kulikuwa na mtu anadhani tunatania, ni wakati wa kuchukua hatua. Na korona inaanza na wewe kujikinga. Jikinge, lakini pia wakinge na wengine. Kinge.